Katika kuimarisha ulinzi na usalama tumeendelea kufanya doria, kufanya misako na shughuli mbalimbali za kuelimisha umma katika kubaini, kuzuia na kutanzua uhalifu. Na katika hizo operation na hizo kazi za kuzuia, kuelimisha umma, tumefanikiwa kukamata watuhumiwa pamoja na mali mbalimbali ambazo zilikuwa zimeibiwa kutoka kwa walalamikaji. Operation yetu hii imefanyika kuanzia Septemba 1 mpaka leo tarehe ambapo tunatoa taarifa hii mwezi wa 10, na tumefanikiwa kuwakamata wa jumla ya watuhumiwa 149 kwa makosa mbalimbali kama vile kupatikana na mali za wizi, wanajihusisha madawa ya kulevya, bangi hizo, tuna mbegu nyingi za bangi, lakini na pia na wacheza kamari vijana wale. Kwa hiyo katika hiyo operation tumefanikiwa kumkamata mtu mmoja anaitwa Hamisi Pembe, ana miaka 32. Yeye huyu ni mkazi wa Kilombero na kimsingi hiyo operation ilijielekeza katika wilaya ya Kilombero. Huyu Hamisi Pembe tumemkamata akiwa na mali mbalimbali ambazo aliziiba kwa watu mbalimbali. Miongoni mwa hizo mali ni vishikwambi vitano. Hii ni mali ya serikali. Kama utafahamu, serikali iligawia walimu vishikwambi. Kwa hiyo amekuwa akijihusisha na wizi wa vishikwambi. Runinga moja aina ya TCL, monitor mbili za kompyuta, solar aina D light, laptop tatu na kompyuta zile mpakato, simu janja 13 za aina mbalimbali, amplifier moja aina ya Rising. Lakini pia tumemkamata akiwa na kichwa kimoja cha cherehani, vitenge vipya dot sita, radio sabufa moja aina ya Altop pamoja na jenereta moja aina ya Bosi. Lakini pia alikuwa na external hard disk mbili na vifaa vya kusajilia line za simu viwili, akiwa pia na simu ndogo sita pamoja na begi moja la mgongoni. Hivi vitu vyote viliweza kutambuliwa na wenye mali na kimsingi upelelezi wa shauri lake unakamilishwa tu kusudi aweze kufikishwa kwenye vyombo vya kisheria. Kwenye hiyo operation pia katika wilaya ya Kilosa tulifanikiwa kumkamata mtu mmoja anaitwa Samuel Masuke. Yeye huyu ana miaka 23, ni mkazi wa Melela na kimsingi yeye huyu ni mlinzi wa kampuni ya YAP-MERKEZ. Kwa hiyo alikamatwa na wenzake sita. Huyu alijibia mwenyewe mali alizokuwa anazilinda. Aliiba jenereta moja aina ya YAP ambayo ilikuwa anailinda ikiwa na thamani ya shilingi milioni 18, na yenyewe ni mali ya kampuni hiyo ya YAP-MERKEZ. Hilo tukio limetokea katika wilaya ya Kilosa, kijiji cha Kondoa. Kwa hiyo jeshi la polisi tulifanikiwa kufanya msako na kuipata hiyo jenereta pamoja na hao watuhumiwa.